Habari mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz ndani ya social updates ya Ruvuma TV. Mimi naitwa Violet Mbaruku. Polisi nchini Ethiopia imesema imegundua kaburi lenye miili ya watu takriban 200 karibu na mipaka kati ya majimbo ya Oromia na Somali. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la utangazaji la Fana nchini Ethiopia, polisi imegundua kaburi hilo la watu wengi wakati ikifanya uchunguzi juu ya madai ya ukatili yaliyofanywa na rais wa zamani wa Ethiopia katika mkoa wa Somali. Mamia kwa maelfu ya watu wameyahama makazi yao katika kipindi cha mwaka uliopita kutokana na ghasia katika eneo hilo. Abdi Mohamed alilazimika kujiuzulu nafasi yake ya urais Agasti mwaka huu na kushikiliwa kifungoni akisubiri hukumu dhidi ya madai hayo ya kuchochea mapigano ya kikabila karibu na mipaka ya Somalia na mikoa ya Oromia. Kikosi cha polisi kinachojulikana kama Liyu kinadaiwa kufanya mauaji huku akimpa taarifa rais wa eneo hilo. Polisi kwa sasa wanajaribu kuitambua miili hiyo 200 iliyogunduliwa katika kaburi la pamoja. Mimi naitwa Violet Mbaruku na huu ni mwisho wa social update ya Ruvuma TV. Kwa habari zaidi kuhusu Ruvuma TV, tembelea tovuti yetu ya www.ruvumatv.co.tz.
Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.